Katika kilimo cha bustani kwa njia ya umwagiliaji wa matone, cha kwanza unachagua eneo alafu naliandaa ili kuhakikisha eneo letu linakuwa tambarare na halina mabonge mabonge na ni tifutifu. Hata kama bustani yako ipo kwenye eneo la muinuko, basi hakikisha kila sehemu inakuwa tambarare. Mbolea katika mfumo huu wa umwagiliaji kwa njia ya matone inawekwa kwenye shimo litakalopandwa mche na sio kumwaga mbolea katika bustani yote. Hatua ya tatu ni kuchukua miti yetu yenye panda na kusimika kwa ajili ya kutundika ndoo yetu au mfuko wenye maji kwa ajili ya umwagiliaji kwa njia ya matone. Tayarisha urefu wa kijiti chako kulingana na drip kit ilivyotengenezwa ili mabomba yako yaweze kulingana upana pande zote za bustani yako. Hakikisha vifaa au viungio vya umwagiliaji kwa njia ya matone vimeenea. Hatua inayofuata ni kuweka mfumo wa umwagiliaji wa matone katika bustani yetu. Hatua inayofuata, tunapuliza upepo kwenye vipira vyetu ili tutakapokuja kuanza kutoboa sindano isipitilize mpaka upande wa pili. Katika kukamilisha mfumo wetu wa umwagiliaji kwa njia ya matone, tunachukua koki tunafunga kwa nje, tunachukua chujio tunafunga kwa ndani ili koki na chujio viungane pamoja. Hatua inayofuata ni kuchukua mfuko wetu au ndoo tunaning'iniza kwenye miti yetu pacha. Tunaunganisha mpira wetu kwenye koki ya ndoo au mfuko wenye maji ili sasa kuruhusu maji yasambae kuelekea kwenye bustani yetu. Swala la muda la umwagiliaji maji na uwekaji maji katika mfuko wa maji, hii itategemeana na hali ya hewa itakayokuwepo muda huo, aina ya mazao unayolima na hatua ya ukuaji wa mazao yako. Baada ya hapo, tunapanda mbegu au miche kwenye bustani yetu hii ya umwagiliaji kwa njia ya matone. Tutatunza nyanya zetu na baada ya miezi 2 nyanya zetu zitakuwa tayari kuvunwa. Zifuatazo sasa ni faida za kilimo cha bustani ya umwagiliaji kwa njia ya matone. Kilimo hiki kinatumia mbolea kidogo sana, kwani mbolea huwekwa katika sehemu iliyopandwa mche pekee. Kilimo hiki kinatumia maji kidogo sana, kwani unanyweshea kwenye mche pekee. Kilimo hiki cha umwagiliaji kwa njia ya matone kinapunguza uwezekano wa kuota magugu na hivyo palizi huwa ndogo tu. Katika kilimo hiki unaweza kupanda mazao tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Mfano, mstari mmoja unaweza kupanda nyanya, mstari wa pili pilipili hoho, mstari wa tatu ukapanda bamia, mstari wa nne nyanya chungu na mstari wa tano ukapanda biringanya.